Naam, hali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Leo hii tutakuwa tukiangazia ziara ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC Bwana Ali Karavina sambamba na wajumbe wengine wa bodi, lakini pia vile vile management ya shirika la Reli Tanzania TRC ambao wote wameambatana kuhakikisha kwamba wanakagua miundombinu ya reli hasa katika reli ya zamani ya MGR kwa maana ya njia ya kati, safari ambayo imeanzia kilomita 0 pale Dar es Salaam kuelekea Morogoro, Dodoma, Tabora, Mpanda na hatimaye Kigoma kupitia Kaliua ambapo hapa nimeketi. Karibu sana mtazamaji, na kwa kwanza tuanzie na sehemu hii ya kwanza ambapo wametembelea stesheni ya Kaliua katika reli hii ya zamani ya MGR na kujionea hali ilivyo hapa. Kwa kwanza, mwenyekiti wa bodi anapata maelezo kuhusiana na hali iliyopo hapa ya miundombinu ya reli na kile ambacho kinatarajiwa kufanyika.
Yes, kuna ukarabati ambao tuliugawanya kwa vipande viwili, kwa maana ukarabati wa muda, kwa ukarabati wa muda mfupi na muda mrefu. Sasa kwa sasa tumetekeleza ukarabati wa muda mfupi ambao ulihusisha zoezi kubwa sana sana tulifanya ilikuwa inaitwa through parking, ambao lenyewe ilikuwa inajumuisha, ambao kazi yake ilikuwa sana sana ni kunyanyua ile reli na kupigilia kokoto chini ya reli kwenye hizi taruma ili kuimarisha njia. Yes, ndio kazi kubwa ambayo tulifanya na ilikuwa ni kwa muda mfupi ili kuimarisha njia na kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa njia pale treni zinapopita. Lakini pia katika mpango wa muda mrefu kuna mkataba ambao tayari umeshasainiwa wa utekelezaji wa ukarabati wa njia ambao tayari umeshasainiwa. Kwa hiyo hivi punde mkandarasi ataingia site kwa ajili ya ukarabati wa reli yote hii na kubadilisha kila kitu ambacho kipo hapa. Kwa maana ya sasa hii reli ni ya paundi 56. Kwa hiyo tutabadilisha reli, mataruma pamoja na vifungio vyote kuweka paundi 80.
Mara baada ya kupata maelezo kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kufanyika katika miundombinu hii ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 100 na bado inaendelea kuwahudumia wa Tanzania. Sasa tugeukie kwake mwenyekiti wa bodi, anazungumza kuhusiana na madhumuni ya kufanya ziara hii, lakini pia kumekuwa na maswali ama unaweza ukawa unajiuliza kwamba wakati ambao tunajenga reli ya kisasa yenye miundombinu ya kisasa kabisa na teknolojia mamboleo yenye kasi ya mpaka kilomita 160 kwa saa, bado tunahitaji reli ambayo imeishi kwa zaidi ya miaka 100. Moja kati ya wajumbe atakuja kutueleza pia kuhusiana na hilo.
Lengo la ziara hii ni kujielimisha pamoja na wajumbe juu ya hali ya njia ilivyo kwenye sehemu hii ambayo kila wakati inaleta ajali mara nyingi. Magari yetu hayaendi vizuri kwenye section hii, na kama tulivyoona tulipotoka Tabora mpaka kufika hapa, tumejaribu kila tukitaka kwenda spidi inakuwa ni tatizo, lakini angalau tumeweza kwenda kwa hizo kilomita 30 kwa saa. Manake kuna vitu viwili tunataka tubebe mzigo utakaotusaidia kuanza kujipatia fedha za kulipia mambo yetu wenyewe, lakini pia tunataka kuwa na usalama wa vyombo vyetu kama engine na mabehewa yatakayopita huku, hasa yakiwa yamebeba mzigo wa nje. Hatutaki kuangusha wala kupata ajali za namna hiyo.
Ni kweli hii reli za zamani bado zinatumika, na sio kwetu tu Tanzania, ni kuna reli za zamani ambazo zimejengwa na kuna reli mpya pia bado zimejengwa. Haya yote ni kuangalia na mizigo ambayo itapita katika sehemu mbalimbali. Changamoto kubwa iliyoko kwenye reli yetu ya zamani ni spidi, upelekaji wa mzigo. Reli yetu ya zamani mwanzo wakati ni mpya mpya ilikuwa inapeleka mapema, lakini sasa hivi reli inachelewa mzigo, kwa sababu ukiangalia spidi treni yetu inaenda, kuna sehemu inaenda spidi 20, inaenda 30, lakini kutokana na maboresho ambayo yanafanyika sasa hivi na kupitia reli, spidi ya treni inaenda mpaka kuanzia 30 mpaka 50. Lakini mnaweza mkaona majaribio ambayo yanafanywa kwa reli mpya SGR unaenda kilomita mpaka 160. Sasa ukiangalia mzigo unaopelekwa kwa kilomita 160 au 100 na unaopelekwa kwa kilomita 40 mpaka 30 ni tofauti kubwa sana. Kwa hiyo utaona kwamba umuhimu upo kwa sababu mizigo ni mingi, na kwa sababu mizigo ni mingi, wateja wengi wanataka mizigo yao ifike kwa upesi ili ziende kwa wateja wanaokusudiwa.
Kwa hiyo hizi reli mbili zitakuwa zinasaidiana kusafirisha abiria na vile vile kusafirisha mizigo.
Kama ambavyo nilikufahamisha mtazamaji ya kwamba katika ziara hii pamoja na bodi ya wakurugenzi pia tunayo management ya shirika la Reli Tanzania TRC, na hapa TRC Reli TV ilipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa miundombinu ambaye kimsingi ndio anayesimamia miradi yote ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu hii ya reli, kwa maana ya reli mpya ya SGR, lakini pia ukarabati wa reli hizi ambazo zimekuweko kwa miaka na miaka. Mhandisi Machibya Masanja anatueleza juhudi ambazo zinafanyika na shirika la Reli Tanzania TRC, hasa kwa wakati huu ambapo kumekuwa na mvua ambazo zinaendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchi nzima. Namna gani shirika linafanya kuhakikisha ya kwamba operesheni zinaendelea kama ilivyo ada?
Hatua mojawapo ni kuhakikisha kwamba hatuingii kwenye matatizo ya kuriski usafirishaji wa reli, pamoja na kwamba kuna mvua kubwa zinanyesha juu ya kiwango ambacho hatukujitegemea. Na hilo ni katika kuhakikisha kwamba usalama wa reli na uendeshaji unaendelea kudumishwa. Lakini hatua kubwa ya tunayoifanya kwamba tuje sasa na solution permanent, ya kwanza ni kufanya ukarabati mkubwa wa njia yetu ya reli. Thanks, tumefanya ukarabati kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora kupitia Benki ya Dunia na tulifanikiwa kwa kiwango kikubwa, na ndio maana eneo lile sasa tuna uhakika wa kutembea treni zetu kwa usalama zaidi. Pia kuna section ya Kilosa-Gulwe ambayo imekuwa ikikumbwa na mafuriko, lakini hatua tulizozifanya ni pamoja na kuanza na mradi wa ujenzi wa daraja kubwa la mita 175 kati ya station ya Godegode na Gulwe na kuchepua njia kwa kilomita 6 kuiondoa kwenye eneo ambalo lilikuwa na mafuriko. Hatua nyingine ili kuja sasa na solution ya muda mrefu, tunaanza sasa ujenzi wa mabwawa ya kupunguza, yani flood control dams. Yani tuwe tuna regulate maji kutembea kwenye mto ule. Kwa tutakuwa na ujenzi wa mabwawa kama la Kidete, Kimagai, Igandu ambayo yalikuwepo hata kipindi cha nyuma. Na tunashirikiana na wenzetu wa kilimo pamoja na Wizara ya Maji. Hiyo inatuletea solution sasa ya kuwa na permanent solution ya mafuriko kwa eneo la Kilosa-Gulwe.
Baada ya safari ya takriban kilomita 960 kutokea Dar es Salaam, hapa ni Kaliua, na ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya taarifa hii kuhusiana na ziara ya bodi ya kurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC ikiongozwa na mwenyekiti wake Bwana Ali Karavina. Tunatamatisha hapa, ni kilomita 960. Hapa ni Kaliua, mkoani Tabora. Tutakwenda pia Mpanda na hatimaye Kigoma. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Endelea kuitazama TRC Reli TV kwa mwendelezo wa taarifa hii na nyinginezo.